Swali la pili lilikuwa semaje?
Mtu anafunga alafu aswali,
Mtu anafunga alafu haya makosa mawili. Haya makosa mawili. Anafunga vipi yani funga yake itakubaliwa wakati haswali? Au shehe wangu? Asiyeswali funga yake haikubaliwi. Lakini mnasema haya ni makosa mawili. Kutofunga ni kosa na kutoswali ni kosa. Hivi tu
anapiga ramli,
anakupiga ramli.
anapiga ramli.
Eh bwana wewe. Umesikia au umeona au kakupigia ramli?
Watu wanasema, kwa nini nauliza?
Au ndio shughuli yake hiyo?
Naweza kuja nipate jibu au sio? Watu wanasema.
Kwa ufupi, imamu shekhe ni kigezo cha jamii. Lazima imamu akae sawa. Imamu ni kigezo cha jamii na ni amana, maana yake anachukua ni amana, yeye ndo mlezi katika ajiweke katika mazingira ambayo kila mmoja anaweza kufanya nini? Aweze kumfuata, aweze kumuiga. Kwa hiyo anatakiwa akae sawa. Imamu kama atakuwa mshirikina, ushirikina wake wa wazi kabisa, hawezi kuwa imamu, hawezi kufaa imamu. Lakini wengine wanaweka majungu majungu tu, anataka kumpenyeza mwenzie pale, wewe mshirikina bwana. Sasa sio hivyo. Upatikane ushahidi kamili, sawa, wa ushirikina wake. Na ikiwetwa hoja, wanachuoni waseme kweli hii ni shirki na huu mshirikina. Si mambo utakuta yule, unaona sikaenda kwa msanga huko. Sasa akienda msanga ndo nini? Lazima uhakikishe. Anasema kuna makosa kufanya dawa rububia peke yake bila kufanya dawa ya manake lengo la hiyo rububia kumsogeza mtu katika uluhia. Hivi vitu haviwezi kwenda peke yake, haiwezekani. Hakuna dawa ya rububia peke yake, hakuna dawa hiyo. Sema utakaposema, ukisema rububia maana unamlenga mtu asogee kwenye uluhia. Sasa vipi unasema hakuna dawa hiyo? Ukizungumza rububia maana yake moja kwa moja huyu unamsukuma mtu kwenye uluhia. Sasa utamke usitamke, lakini maana yake moja kwa moja unamsukuma mtu katika uluhia. Hivi ndio vinakwenda rububia, maana yake mtu aingie katika uluhia. Haiwezekani ufanye rububia. Utazungumza Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Nini maana yake nyuma yake? Hapo umeleta habari, lakini nyuma yake kuna insha. Hivi nakwenda pamoja, nyuma yake kuna insha. Sasa mfuateni huyo, hiyo ndio rububia, ndio uluhia. Sasa Mwenyezi Mungu akufanyia ihsani hizi, nini maana yake? Huyo muhsani wako ndio mfuate. Kwa hiyo kuna habari, lakini nyuma yake kuna insha, watu wafahamu. Alam tarau kaifa khalaqa sab'a samawati tibaqa, kaifa khalaqa sab'a samawati, Nuhu alayhi salatu wasallam. Hii ni habari, lakini nyuma yake kuna insha. Sasa huyo alioviumba hivyo mfuateni, si ndio uluhia hiyo? Hivi tunaenda pamoja. Kusema kuna dawa wanarububia tu, hilo jambo halipo. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.